Yo, it's me bin underscore Yusuf 23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii. Tumerudi tena kwa mara nyingine tena, ili uweze kujipatia trending zote zinazoendelea mjini, lazima uwe uhakikishe kwamba usha subscribe katika YouTube channel yetu ya TNC TZ, lakini pia unaweza ukatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya TNC TZ pale Instagram pamoja na TikTok. La msingi usisahau subscribe. Bonyeza button ya hapo chini nyekundu ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza then bonyeza na kengele ili katika kila video yetu tutakayopandisha hapa itakuwa inakuletea alert. Sababu Chief Goodlove tajiri, wenyewe wanamuita mtoto mdogo pesa nyingi. Baada ya kufanyiwa mahojiano na moja kati ya mshikaji, akasema kwamba kaulizwa simu kwamba kwa Tanzania unadhani kuna kijana yeyote ambaye anaweza kukufikia? Na aligoma, akaambiwa mpaka wasanii pia. It means that mpaka Diamond Platnumz pia hamfikii. Amesema kwamba kwa maneno yake mwenyewe alisema kwamba mimi ndo kijana tajiri East Africa nzima. Naweza nikakuachia hapo msikilize akiwa anafanya mahojiano baadaye, then tutarudi tena. Je, kukuuliza swali, unadhani Chief Goodlove anamweza Diamond Platnumz kifedha?
Bongo unadhani kwa utajiri wale vijana maybe around your age, do you think there's someone who is richer than you?
Tanzania kwa age yangu.
Hiyo age group hiyo.
Ah, brother, nitacheka mpaka kesho asubuhi. There's no one. There is no one. Hawe ni msanii, hawe ni mfanyabiashara, hawe ni mtu ambaye ni mkulima, hawe ni motivation speaker, hawe mtu yoyote kwenye career zozote. Ukinichukua ukaenda ukaniweka pale, hakuna mtu ambaye atafit in kwangu.
Acha tu tuguzie mtu ambaye watu wako kwenye akili za watu.
Ah, sasa usitaje majina ya watu wa Bongo. Mimi sitaki kumpeleka mtu kwa interview yangu.
Kuna msanii, kuna ule msanii ambaye ana zile mashini tunazijua zile American zile. We nimeona American ile sasa uko nayo sasa hivi ni Ford Mustang, ile mashini kubwa 5 liter engine nzito. Bado nimeona makaratasi ndani ya gari. Don't you think that artist is bigger than you, is richer than you?
Ah, hakuna Bongo. Bongo hakuna. Bongo hakuna. Tafuta, utazunguka huko kote. Bongo.
Watu wa private jet mwazidi.
Bongo private jet. Private jet si hata wewe brother unaweza ukaenda pale ukachukua ukaenda nayo. Private jet si zinakodishwa. Tusiingie sana kwenye maisha ya watu halisi tukaanza kutoa siri za watu. Hapa tupo kutoa siri za watu, tupo kufanya interview kwa ajili yangu. Mimi nakwambia Bongo hakuna mtu ako na fedha kwenye umri wangu ambaye ananizidi. Tafuta Google, mlete hapa aje akae. Niko tayari kutoa bank statement zangu, niko tayari kuonyesha kila ninachomiliki. Halafu akinishinda naweza kumwachia kila kitu.
Sasa kama ulivyomsikia hapo, mtangazaji alikuwa anajaribu kumwambia kwamba artist yule anayejulikana ana magari ya Kimarekani makubwa. Hapa anamuongelea Diamond Platnumz. Gari zake zinajulikana, sijui umenielewa, ikiwemo mpaka na Rolls Royce, sijui umenielewa. Sasa mwenyewe Chief Goodlove akasema hakuna, akaletewa na masuala ya private jet hapo mawili matatu, pia akagoma, akasema kwamba kama kuna mtu yeyote anajihisi kwamba ana pesa zaidi yake yeye, aende waekeane kila kitu, wakalkulate, wapige mahesabu, then ajulikane nani tajiri. Lakini hakutaka kutaja kijana yeyote. Yeye japokuwa mtangazaji alikuwa ana try kumcompare na Diamond Platnumz, lakini yeye alikuwa anagoma kabisa, anasema kwamba sitaki umtaji mtu yoyote hapa, tumekuja kwa ajili ya kufanya interview, hatujaja kutaja mtu yoyote, lakini hakuna kijana ambaye ananizidi kifedha. Unadhani Chief Goodlove ana fedha hivyo za kumzidi Diamond Platnumz? Hivi juzi kati Diamond Platnumz ametoka kufungua kampuni nyingine. I can't mention cause itakuwa kama nampa praise while he didn't pay me. So unadhani Diamond Platnumz anaweza akawa ana pesa ndogo, yani kiufupi hamfikii kijana mdogo pesa nyingi Chief Goodlove? Au wewe kwa maoni yako ni yapi? Tudondoshee comment hapo chini, tupe maoni yako kuhusiana na swala hili. Je, ni kweli Chief Goodlove na pesa East Africa nzima ndio kijana mwenye pesa nyingi zaidi ya wote Afrika nzima au la? Ulikuwa na Bin Code 03 subscribe kwenye channel ya NCTZ. See you till the next.